Promover TV, a home of testimonies.
Yes, shalom shalom. Jina la Bwana libarikiwe sana mtazamaji na msikilizaji, mfuatiliaji mpendwa wa Promover TV. Asante sana. Hii ni Promover TV na niko hapa kwa ajili ya kukujulisha kuhusiana na taarifa muhimu kabisa kuhusu kongamano la maombi pamoja na semina nchini Kenya. Kama unafuatilia Promover TV umepata kusikia kuhusu taarifa hiyo kwamba hivi karibuni kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, Promover TV pamoja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Amieli Katekela tutakuwa Nairobi, Kenya kwa ajili ya kongamano kubwa kabisa la maombi pamoja na semina ya neno la Mungu. Yes, hiyo taarifa ni kweli kabisa na tumekwisha itangaza na tunaendelea kuitangaza, na niko hapa kukukumbusha tu, lakini kubwa zaidi ni kukuelekeza jinsi ya kufika kwenye kongamano hilo, maana siku zimekaribia sana. Kwa hiyo nataka nikuelekeze maelekezo mafupi jinsi ambavyo utaweza kufika Coffee Plaza pale ambapo kongamano hili pamoja na semina vitafanyika hiyo tarehe 17 Disemba mpaka tarehe 20. Kwa hiyo nahitaji nikupatia maelekezo hayo. Karibu sana, mimi ni Jacktan Msafiri. Yes, kabla sijaanza kukuelekeza, kukupatia maelekezo zaidi ya jinsi ya kufika kwenye kongamano hili kuanzia siku hiyo ambayo nimeitaja, kabla sijafika huko nikueleze tu kwamba kwenye taarifa ama tangazo ambalo tulieleza pia kwamba tunahitaji support, tunahitaji michango. Haya, mtumishi wa Mungu Mchungaji Katekela alikueleza kwamba unaweza ukaanza kutoa sadaka yako, support yako kwa ajili ya kuwezesha kongamano hili. Kwa hiyo ningependa nikueleze ama nikupe mrejesho kidogo kabla hatujasonga mbele zaidi kuhusiana na michango. Tumefikia wapi? Kwa nini tunazungumzia michango na sadaka, support kwa ajili ya kongamano hili? Hii ni kwa sababu hakuna ambaye ametualika nchini Kenya. Hakuna mchungaji ambaye tunasema huyu ndo ametualika na atagharamia gharama zote kwenda kurudi, masuala ya usafiri, chakula, kula, kulala. Hapana. Bali na ni sisi wenyewe Promover TV kwa kushirikiana na mchungaji Amieli Katekela, kama ambavyo tulifanya mwaka jana, tukaona pia mwaka huu, kwa kuwa watu wa Kenya wamekuwa ni watu ambao wanaulizia sana sana kuhusiana na mtumishi wa Mungu atakuja lini, tukasema basi tuandae hiki kitu kwa ajili ya kuweza kuwafikia. Kwa hiyo swala kama hili mtumishi wa Mungu mchungaji Amieli Katekela huwa anafanya mara chache sana. Tumewahi kufanya, tumewahi kwenda Geita, tumeenda maeneo fulani kadha wa kadha ambazo huwa ni kwa gharama zetu wenyewe. Yaani hakuna mchungaji ambaye anatualika, bali tunaalikwa ama tunafanya kongamano kwa kushirikiana na wasikilizaji na watazamaji ambao wanafuatilia. Kwa hiyo hili kongamano, yule ambaye ametualika, ambaye anatuwezesha kufika ni wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye unafuatilia. Kwa hiyo kama ulikuwa hauna taarifa hiyo, ikufikie tu kwamba hili ni kongamano ama ni semina ambayo tunaenda wenyewe na hatuna aliyetualika kutuwezesha zile gharama. Ndio maana tunakuambia sadaka ili uweze kulipia ama uweze kutusaidia ili tuweze kulipia hizi gharama, masuala ya usafiri, masuala ya kula, kulala, pamoja na kila kitu, pia kulipia ukumbi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwaka jana tulifanya hivyo na watu wengi waliweza kusupport katika sadaka na ilituwezesha katika masuala yote ya kutoa masuala ya accommodation na fare, vitu vyote, ukumbi na kila kitu ilikuwa vizuri na ilitoka pesa kwa wale ambao wanafuatilia. Kwa hiyo mpaka sasa Promover TV kupitia namba ambayo tumeitaja hatujapata pesa yoyote. Hakuna kiwango chochote ambacho kimeingia katika kongamano kwa ajili ya kuwezesha kongamano. Kwa hiyo ndio tumerejea hapa, muhimu kabisa kukueleza kwamba wewe ambaye unafuatilia na unatamani tuweze kufika kule, hebu toa fedha yako, toa sadaka, toa mchango wako ili kuwezesha kongamano hili liweze kufanyika, kwa sababu Sio siri kabisa kwamba tusipofanikisha kupatikana hizo fedha ambazo tunazihitaji, hatutaweza kwenda nchini Kenya. Kwa sababu gharama ni lazima tupate pesa, lazima zitoke, na sisi tunakuja wenyewe, tumejialika. Kwa hiyo tunategemea pesa, michango wenyewe hatuwezi, hatuna gharama hizo. Ndio maana tunakushirikisha wewe uweze kutusaidia, na tulisema ni pesa isiyopungua 200,000 ya Kenya, 200,000 ya Kenya. Yes, tulitaja namba ya Kenya, lakini haimaanishi kwamba labda watu wa Kenya tu ndio wanahitaji kutoa hii fedha ama sadaka. Hapana. Wewe uko Tanzania, uko Uganda, Rwanda, uko South Africa, uko Congo, uko Sudani, uko Hong Kong, uko popote kule ambako unaisikiliza Promover TV, unaweza ukachangia kabisa. Kwa hiyo hii sio kwa ajili ya watu wa Kenya tu kutoa sadaka. Kila mmoja anaweza akatoa sadaka, na tulitaja namba ya Kenya tu kwa sababu ndiko ambako mkutano utafanyika, lakini tunazo namba nyingine ambazo unaweza ukachangia. Kwa hiyo ukitumia hii namba ya Kenya, sisi tutakupatia namba nyingine za kuchangia. Kwa mfano Tanzania tunazo namba nyingine za kuchangia za M-Pesa, tuna Airtel, Tigo, mpaka TTCL ipo. Kila mtandao ambao utauhitaji tutakupatia. Kwa hiyo wewe tumia tu namba zetu, wasiliana nasi, useme kwamba nahitaji kuchangia, na sisi tutafanyaje? Tutakupatia hizo namba nyingine. Lakini ukiwa nje nchi yoyote unaweza ukatuma pesa. Kuna njia za benki, kuna njia za Western Union unaweza ukatuma. Kwa hiyo ukitumia namba hizi ambazo tunazitaja, ukawasiliana na sisi kwa WhatsApp, tutakupatia maelekezo na ili fedha yako iweze kufika popote pale ulipo. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi niko huku, huo mtandao haupo. Hapana. Na labda utafute sababu nyingine, lakini kwa sababu za kusema kwamba pesa haiwezi kafika, inawezekana. Kila nchi kabisa inawezekana. Western Union inafika, iko kila eneo, unaweza ukatuma, lakini pia na mitandao ambayo pia unaweza ukatutafuta kwenye WhatsApp kujumlisha 254 11 38 44 735, kujumlisha 254 11 38 44 735. Hiyo ndo namba ya M-Pesa Safaricom Kenya ambayo tulitaja. Lakini pia ipo namba ya Tanzania ya M-Pesa Tanzania ambayo ni kujumlisha 255 766 294335, kujumlisha 255 766 294335. Namba zote zimesajiliwa kwa jina la Jacktan Msafiri, ni M-Pesa Tanzania na pamoja na Kenya. Kwa hiyo tumia hizo nambari kwa ajili ya mawasiliano, lakini pia kwa ajili ya kutuma pesa. Ukituma unatueleza tu hapo kwamba ni kwa ajili ya kusapoti mkutano Kenya. Kwa hiyo hatujapokea pesa mpaka sasa hivi, hakuna pesa ambayo tumeipokea. Kwa taarifa ni kwamba kama zitafika siku tatu kabla hatujapata kabisa fedha, itabidi tuahirishe huu mkutano. Ikifika tarehe 14, tarehe 14, maana tunaanza 17. Ikifika tarehe 14 na hatujapata fedha yoyote, tutatangaza kusitisha huo mkutano, semina hiyo ya Kenya na kongamano hilo tutalisitisha na tutarejea Tanzania hapa hapa ili tuweze kufanya maeneo mengine kwa uwezo wetu ambao tuko nao, kwa sababu kwenda huko ni gharama. Kungekuwa ni hapa hapa Tanzania, tusingeitisha hata mchango, tungeenda tu kwa sababu tuna uwezo wa kufika tukafanya semina, makongamano eneo fulani kwa uwezo wetu. Lakini kwa kuwa ni huko mbali, kwa ndio maana tunaomba kwa ajili ya kuwezeshwa. Ikishindikana tutatangaza kwamba imeshindikana na tunaahirisha. Lakini mpaka sasa hivi tunaamini bado itawezekana. Ndio maana tumerejea hapa, tumekuja kwa ajili ya kukupatia maelekezo jinsi ya kufika kwenye kongamano na pia jinsi ya kuendelea kuchangia, kutoa pesa yako kwa ajili ya kusapoti kongamano hili. Kwa hiyo tuma fedha, tuma mchango wako ili tuwezeshe hili kongamano, kwa sababu siku zimeisha, siku zimekaribia kabisa kwa ajili ya kongamano. Sawa, basi kwa dakika chache hizi ni kuelekeze jinsi ya kufika kwenye semina pamoja na kongamano. Tulikueleza kwamba tutafanyia kwenye ukumbi unaitwa Coffee Plaza. Coffee Plaza huu ni ukumbi ambao upo Nairobi nchini Kenya, ndipo ambapo tutafanyia kongamano hilo. Na eneo hili linapatikana ni katikati ya Wakulima House pamoja na Pamoja na Easy Coach, ofisi za Easy Coach, mabasi haya ya Easy Coach. Kwa pale katikati kuna barabara ambayo ni kama inatenganisha Wakulima House na Easy Coach. Kwa hiyo hapa katikati ukifuata sasa katikati hii barabara ndio utakutana na hili jengo Coffee Plaza. Ni ghorofa refu kabisa, ghorofa refu kabisa ambalo tutafanyia hapo. Sisi tutakuwa kwenye ghorofa ya kwanza, first floor, ndio ambapo tutafanyia mkutano huu ama kongamano hili, ndipo ambapo tutakutana hapo. Na wale ambao mlifika mwaka jana bila shaka mtakuwa mnakumbuka zaidi kile ambacho kilifanyika pale. Kulikuwa na kongamano, kulikuwa na pia kumuona mtumishi one on one, mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kuonana naye na kufanya maombi kwa ujumla, pia vilifanyika vyote vile pale. Kwa hiyo pia mwaka huu tutafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo karibu sana. Wewe ukiwa Nairobi tafuta Easy Coach. Easy Coach ni sehemu maarufu sana. Katikati ya Easy Coach na Wakulima House ndio utaiona Coffee Plaza. Coffee Plaza na lenyewe ni jengo kubwa kabisa. Baada ya Wakulima House linafuata hilo jengo Coffee Plaza. Ni jengo kubwa tu na ukumbi ni mkubwa tu. Mwaka jana watu walikuwa wengi kabisa, kwa wingi waliweza kufika. Tunashukuru sana wote ambao waliweza kufika na tulifanya vizuri na tulihitimisha. Kwa hiyo karibu sana kwa wewe ambaye uko mbali na unatamani kufika kwenye hili kongamano, taarifa ikufikie tu hivyo na ukae tayari kabisa kwa ajili ya kuungana nasi. Na kumekuwa na shida kidogo, mtu unakuwa na umepanga kabisa kwamba nitaenda na unasema kesho nitaenda kwenye hili kongamano. Unasubiri mpaka muda wa live unafika, tumeanza live kuanzia ile jioni ndo unaanza kupiga simu, naomba mnielekeze, nimefika, niko hapa katikati, nafikaje? Hiyo kidogo inakuwa na changamoto. Kama una uhakika utafika, hebu piga simu mapema kabisa. Kama una uhakika kwamba kesho nitaenda, kwa hiyo wewe piga simu leo, unaanza kuomba maelekezo. Ehe, nikitokea hapa nilipo naenda mpaka wapi na jinsi ya kufika hapo ni vipi? Unapewa maelekezo mapema kabisa ili usipate usumbufu. Tukiwa tumeshaenda live, wakati mwingine tunaweza tusipokee simu yako, tusijibu ujumbe, lakini ukitoa taarifa mapema tunakupatia maelekezo, unakuja ukiwa unafahamu kabisa unaelekea wapi. Lakini kama unashindwa kabisa, unarejea kwenye video kama hii video yetu hapo, unaangalia maelekezo jinsi ya kufika, inakuwa rahisi zaidi. Lakini ukipiga simu una uhakika wa kwenda, hebu chukua maelezo mapema, chukua maelezo mapema kabisa ili ujue kabisa kwamba naenda Coffee Plaza ambayo inapatikana Nairobi, ni katikati tu ya mji hapa na ni karibia na Easy Coach. Nikifika hapa jengo linapatikana hapa, inakuwa rahisi sana, unaelekezwa, ukija unafika bila shida yoyote. Kwa hiyo tufanye hivyo ili tufike kwa wingi, na wale ambao mko mbali tutawarusha kupitia Promover TV, utaangalia matangazo live moja kwa moja na naamini utabarikiwa sana. Kwa hiyo usiache kufuatilia Promover TV na Mungu akubariki sana. Tukutane, nikumbuka ni kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, Nairobi Coffee Plaza, first floor. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Amieli Katekela pamoja na timu nzima ya Promover TV tutakuwepo. Huduma ni asubuhi. Asubuhi itakuwa ni kuonana na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ushauri mtu mmoja mmoja, utaonana naye bure. Na jioni pia itakuwa ni semina kuanzia majira ya saa 9 ndio itakuwa ni semina ambayo itafanyika mpaka saa 12 jioni. Pia ni bure, hakuna kiingilio kwa ajili ya kumwona mtumishi ama kushiriki semina hiyo, vyote ni bure kabisa. Kwa hiyo njoo, wagonjwa na wenye shida mbalimbali pia wataombewa na kufunguliwa. Ubarikiwe sana. Niko na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye yeye ni mwenyeji wa eneo hili. Pengine mimi nimeelekeza vibaya, maelekezo yangu hayajakaa vizuri kwa sababu mimi ni mgeni, lakini yeye kwa kuwa ni mwenyeji anaweza akatueleza kwa undani zaidi jinsi ya kufika hapa. Hii Coffee Plaza iko wapi, unafikaje na itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za uzima?
Salama, Yesu ni Bwana.
Hebu jitambulishe majina yako.
Kwa majina ni Gilbert Maoga Nyamongo, nimeokoka.
Ndio.
Mimi ndiye nasimamia ukumbi huu, na ukumbi huu uko katikati ya jiji la Nairobi. Ukifika Nairobi, uiangalie barabara imeandikwa Eidisrasa Avenue, Ni opposite Easy Coach. Jengo lenyewe ni Coffee Plaza, opposite Easy Coach, ni next na Equity Bank, Mezzanine. Ukiingia tu Coffee Plaza utaangalia tu kwa mlango, alafu utaingia, ni mezzanine.
Halo mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi rafiki yako mchungaji na mwinjilisti Amieli Katekela. Nimekuja kwako kwa ajili ya taarifa moja nzuri ya baraka. Taarifa yenyewe inahusu jiji la Nairobi nchini Kenya, kwamba tutakuwa na kongamano zuri, ibada pamoja na maombi na maombezi pamoja na kuongea na mtu mmoja mmoja kuanzia tarehe 17 mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 mwezi wa 12 pale katika ukumbi wa Coffee Plaza jijini Nairobi. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, Mungu atawaponya bure. Na unakaribishwa kwa wale ambao unahitaji kusapoti huduma hii kwa ajili ya mkutano huo, unakaribishwa sana kuanza kuchangia na kuanza kutuma. Karibu sana.
Zaidi ya 200,000 pesa za Kenya zinahitajika ili kufanikisha jambo hili. Tumia namba hii ya Safaricom M-Pesa Kenya kujumlisha 254 11 38 44 735. Kumbuka ni Coffee Plaza, kando ya ofisi za mabasi Easy Coach.
Promover TV, a home of testimonies.